Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Kwanza nichukua fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kufika hapa ili niweze kutoa ufafanuzi ambao kimsingi umekuwa haujapata majibu tangu jana wadogo zangu walipoongea kwenye vyombo vya habari. Nichukue fursa hii pia kusikitika kwa namna ambavyo imesemwa na ndugu zangu kwamba kuna tatizo limejitokeza kutumia gari langu ambalo kimsingi limekutwa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi pale Mkwajuni. Kumbuka kwamba tarehe 27 mwezi huu wa kwanza kulikuwa ni uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Kinondoni ambapo kimsingi vyama vyote viwili vilikuwa vinashiriki. Sasa dereva wangu amejikuta katika sakata hili na inaonekana kwamba si tu dereva, lakini pia kuna taarifa zinasema kwamba kulikuwa na vijana zaidi ya wawili kwenye ama watatu kwenye gari ile, na kimsingi inaonekana kwamba walikuwa na nia ovu kuhakikisha kwamba labda kuleta uharibifu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie wana Dar es Salaam wote na wananchi kwa ujumla kwamba kwanza ikumbuke kwamba hizi ofisi za Chama cha Mapinduzi, mashule na sehemu zingine zimekuwa zikitumika kulaza magari ya umma, kwamba taasisi zote za umma zimekuwa zikitumika kulaza magari ya umma. Yaani huo ni waraka ambao kimsingi ni waraka wa serikali ambao unaelekeza namna hiyo kwamba gari ya umma isilale nje ya hizo taasisi. Sasa dereva wangu siku hiyo ya Jumamosi, baada ya kuniacha mimi huko nilipokuwa, alijirudia kama anarudi nyumbani, lakini wakati huo anarudi ikabidi apaki pale kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, ambapo yeye na hao wawili ambao kimsingi wanasemwa walishuka wakaenda kula chakula maeneo ya hapo karibu. Wakati wanakula chakula ndipo wakapata taarifa kutoka kwa katibu wangu, alipigiwa kwamba kuna gari yenu mbona inaonekana hapa, huenda kuna shida gani? Maana ilionekana imetolewa upepo. Kwa baada ya jambo hilo basi dereva karudi pale. Baada ya kurudi pale, kwa kweli kilichoendelea ni kwamba wakahojiwa na wale waliomkamata, basi kukawa ni tafrani kubwa, kwa sababu pia hao waliomkamata walikuwa na shaka kubwa kwamba hili gari ni la MEYA, kwa nini limefika hapa? Lakini walisahau jambo moja kubwa tu kwamba eneo hilo ambalo wanalizungumzia limekuwa likilaza magari ya privates, yani ya watu binafsi, na pia na magari ya umma yanakuwa yakipata hifadhi ya kulala maeneo yale. Ni eneo ambalo kila Mtanzania ambaye anakaa Kinondoni anajua magari mengi yanalala maeneo yale ya ofisi zile za Chama cha Mapinduzi pale. Kwa hiyo hakukuwa na nia yoyote ovu ambayo kimsingi ilikuwa imepangwa ili kuweza kuharibu chochote ama kampeni hizo kwa namna ambavyo zimesemwa. Na niwaondoe wasiwasi ndugu zangu, marafiki zangu, kwamba hakuna nia yoyote ovu ambayo ilikuwa imekusudiwa na dereva wangu. Na bahati mbaya lazima watu wajue dereva ambaye ananiendesha ni mtumishi wa umma. Ni mtumishi wa umma, na sioni hakuna mantiki yoyote ambayo mtu anaweza kuielewa akaijenga kichwani kwamba mtumishi wa umma anaweza kutumika kwenda kuhujumu taasisi yoyote. Si kweli. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba, na niseme kabisa wana Dar es Salaam wote, hakuna mtu yoyote alikuwa na nia ovu juu ya hicho ambacho kimesemwa na vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, ikumbuke kwamba swala la hili ambalo limeongelewa kwamba vijana watatu ama walikimbia, si kweli pia niseme, kwa sababu hata baada ya kuwa wamepaki walikutana na watu, walikutana na mlinzi pale na wakakabidhi ile gari. Kwa hiyo waliondoka salama kabisa. Kwa hiyo wakisema kwamba kuna vijana walikuwa wamepaki, wamekwenda pale na wakawa wamekimbia, si kweli. Vijana hawa haikutokea hivyo. Na mimi niseme kwa bahati mbaya siku ile wakati haya yanafanyika, simu yangu ilikuwa imeishiwa charge. Mambo ningelipata kwa mapema leo haya ambayo huenda tungeweza kutokeza baada ya kuwa simu yangu haina chaji ikafika hapo ilipofika. Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania wenzangu, wana Dar es Salaam, sijawahi kuwa na nia mbaya na watu wote, kwa sababu mkumbuke kwamba Dar es Salaam hii tunaiongoza kwa wote, hatumbagui mtu kwa chama chake ama namna yoyote. Kwa hiyo mimi kama meya wa jiji siwezi kuwa na nia mbaya ya kuweza kudhuru ama namna yoyote. Kwa hiyo yale ambayo imesema kwamba vijana wamesema nimekuwa na tabia ya kutaka kuleta fujo na vitu vingine, si kweli. Si kweli. Mimi ni mstaarabu na nitaendelea kuwa hivyo wakati wote.
Nafanya haya kwa sababu najua nafasi hii nimepewa na wana Dar es Salaam, na niko hapa kwa sababu nawatumikia nyinyi wana Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kusema kunishtumu mimi kwamba mimi ama dereva wangu ama mtu yoyote ambaye ananizunguka kwamba ana nia hiyo, si kweli na nakataa kabisa, hili haliko hivyo. Ni hayo tu kwa leo.
Labda mstahiki meya, unaweza ukatuambia mahusiano wako wewe na Mtulia, kwa sababu unajua wagombea ile kidogo ni ngome ya Mtulia, yako vipi?
Ikumbuke kwamba mimi kama mimi, Mtulia amekuwa ni mpiga kura wangu wakati akiwa kiongozi, akiwa mbunge Kinondoni. Sijawahi kutofautiana naye, na yeye anajua sijawahi kutofautiana naye wala sitilia shaka yoyote. Lakini pia kitu kingine, mimi nimempiga kura wa Kigamboni. Napiga kura Kigamboni na sio mpiga kura wake. Kwa hiyo sijawahi kuwa na nia ovu wala sina namna yoyote ya kuweza kumdhuru wala kuharibu kampeni zake. Kwa hiyo waandishi wa habari, toeni wasiwasi kwamba mimi sina nia mbaya na mtu yoyote, si mgombea wala mtu yoyote. Kazi yangu mimi ni kuwatumikia wana Dar es Salaam.
Na hizi taarifa za kwamba gari lako linachunguzwa na watu wale wanahojiwa na polisi ziko vipi?
Si kweli hayo, kwa kweli ni mapya na yasikia kwako kwamba wanachunguza, si kweli, kwa sababu kama ndio ingekuwa hivyo ningekuwa nimepata taarifa. Ila nachokijua dereva wangu alichukuliwa kwenda Magomeni kutoa maelezo na akapata PF3, kwa sababu wakati wanamuhoji hao vijana pia walimuadhibu pia yule dereva. Nimeambiwa na dereva ameniambia amepigwa, lakini kuhusu hao vijana kwa kweli si kweli, kwa sababu kama ingekuwa hivyo ningeambiwa pia.
Labda hali ya dereva wako sasa iko vipi, inaendelea vipi?
Dereva anaendelea vizuri, hata sasa nilimuona hapa ofisini, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri.
Na chochote cha kuambia wakazi wa Dar es Salaam kipindi hiki cha kampeni?
Mimi niseme tu kwamba wana Dar es Salaam, wana Kinondoni wajielekeze kwenye kampeni, kwa sababu nani anachaguliwa, wana Kinondoni wenyewe wataamua. Wakiamua kumrudisha Mtulia, wao wenyewe wataamua. Wakiamua kumchagua Salum, wao wenyewe wataamua. Wana Kinondoni, wapiga kura wa Kinondoni. Mimi kama meya, kazi yangu ni kuleta maendeleo Dar es Salaam, kwa maana kwamba kuwaleta wote wana Dar es Salaam kwa ujumla wao, lakini pia na kusimama na watu wa Dar es Salaam kwa ujumla wao. Siko hapa kwa ajili ya kuvuruga amani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Nitaendelea kuwa wa mwisho kuivuruga amani hii. Mimi nitaendelea kusimama na watu wetu wote bila kujali vyama vyao, bila kujali dini zao ama rangi zao.
Labda mstahiki, kuna jitihada zote ambazo mnafanya ikiwemo labda kuongea sasa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na tukio hilo kwa vijana wao?
Mimi kwa kweli nisilisemee hilo kwa sababu naona, kwa sababu mimi naamini tayari wameshajua. Yaani ninavyoongea sasa hivi naelewa wameshajua nini kiliendelea. Ninavyoongea sasa hivi wameshajua, kwa sababu nchi hii inaridhisha, kwa sababu hakuna siri chini ya jua. Kwa hiyo ninavyoongea leo hivi vyombo vitakuwa vimeshafanya utafiti, vinajua kilichoendelea. Kama kuna nia ovu watakuwa wameshajua, lakini mimi najua hakuna nia ovu. Lakini pia nisikitike kwamba ilikuweje hata dereva kajisahau, lakini akaenda kupaki pale. Lakini najua kilichojitokeza ni kwamba alijikuta, kwa sababu ni mazoea, wamekuwa wakipaki, madereva wa serikali wamekuwa wakipaki katika hizi taasisi za umma. Kwa hiyo najua hicho ndio kilichomjenga, na kajua ile sehemu ni sehemu salama na si vinginevyo.
Labda pengine mstahiki, swali langu la mwisho, ungependa vyombo vya dola viweze kuchunguza tukio hili, labda kwenda mbali?
Mimi nadhani kazi ya kuchunguza ni kazi yao. Kama wanadhani inaweza kupendeza ili kutoa mashaka zaidi, na wakaribisha waendelee kujiridhisha zaidi, kwa sababu hii ni kuweka mambo sawa kwa kesho na kesho kutwa atakuja meya mwingine hapo, isije ikawa reference kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nadhani ni busara tu wao wenyewe binafsi wakiona inapendeza waangalie kama yana ukweli juu ya haya mambo ambayo kimsingi yameibuliwa na hawa vijana wadogo zetu pia. Asante.
Jalishi misoto, tunaishi na ndoto.